Yakobo sura ya pili.
Wandugu zangu, kufuatana na vile mnavyomwamini Bwana wetu Yesu Kristo mwenye utukufu, msikuwe vile vile na upendeleo na watu. Kwa mfano, tajiri mmoja anayevaa pete ya dhahabu na nguo nzuri anaingia katika nyumba yenu ya kuabudia. Na kisha kunaingia vile vile masikini anayevaa nguo zinazopasuka pasuka. Alafu mnaonyesha heshima kwa yule anayevaa vizuri na kumwambia, "Ikaa hapa kwenye nafasi nzuri." Lakini mnamwambia yule masikini, "We, simama pale," au "Ikae hapa chini kwenye nafasi ya kuwekea miguu yangu." Jambo hilo halionyeshi kwamba mnafanya ubaguzi na kwamba kwa kuamua vile mnaongozwa na mawazo mabaya? Wandugu zangu wapenzi, msikilize. Mungu amewachagua wamasikini wa dunia hii kusudi wakuwe watajiri katika imani, nao wapokee ufalme ule aliowaahidi wale wanaompenda. Lakini ninyi mnawadharau wa masikini. Watajiri si ndio wale wanaowagandamiza ninyi na kuwashitaki kwenye tribunali? Vile vile si wao ndio wanaotukana jina lile nzuri mlilopewa? Mnafanya vizuri kama mkitimiza sheria hii ya kifalme inayopatikana katika maandiko matakatifu:
Umupende mwenzako kama unavyojipenda wewe mwenyewe.
Lakini kama mkifanya upendeleo, mnafanya zambi, nanyi mnahukumiwa na sheria kwa sababu mmeivunja. Kwa maana mtu akivunja agizo moja tu la sheria, yeye anavunja sheria yote. Kwa maana yule aliyesema
usizini
ndiye aliyesema vile vile
usiue.
Basi ikiwa wewe huzini lakini unaua, wewe unavunja sheria. Basi mseme na kutenda kama watu watakaohukumiwa kufuatana na sheria inayotoweka kuwa huru, kwa sababu Mungu hatahurumia mtu yule asiyehurumia wengine, lakini huruma ya Mungu itaishinda hukumu. Wandugu zangu, ni faida gani kama mtu akisema kwamba yuko na imani lakini haionyeshi kwa njia ya matendo mazuri? Ile imani itaweza kumwokoa? Kwa mfano, kaka au dada fulani akikosewa nguo au chakula, itakuwa na faida gani kama mmoja wenu anamwambia, "Mwende vizuri, mkaote moto na kushiba," lakini hamsaidii na kitu chochote? Ni hivi vile vile, imani peke yake pasipo matendo imekufa kabisa. Lakini mtu anaweza kusema, "Wewe uko na imani na mimi niko na matendo." Mimi nitajibu, unionyeshe imani yako pasipo matendo, na mimi nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Se wewe unaamini kwamba kuna Mungu mmoja? Ni vizuri. Hata pepo wanaamini vile, nao wanatetemeka kwa woga. Wewe mjinga, unataka kuhakikishwa kwamba imani pasipo matendo ni bure? Babu yetu Abrahamu alihesabiwa haki mbele ya Mungu kwa njia ya matendo yake. Yeye alimtoa mwana wake Isaka juu ya madhabahu. Basi unaona kwamba imani yake ilionekana kwa njia ya matendo yake, na kwa njia hiyo ikapata kukamilishwa, na maandiko haya yakatimia:
Abrahamu alimwamini Mungu na kwa hiyo akahesabiwa kuwa mwenye haki,
na Mungu akamwita rafiki yake. Basi munaona kwamba mtu anahesabiwa haki mbele ya Mungu kwa njia ya matendo, wala si kwa njia ya imani peke yake. Ilikuwa hivi vile vile kwa yule kahaba Rahaba. Mungu alimhesabia haki kwa njia ya matendo yake, wakati alipowakaribisha wapelelezi na kuwatorosha kwa njia nyingine. Kwa maana kama vile mwili usiokuwa na pumzi ndani yake umekufa, hivi vile vile imani pasipo matendo imekufa.